Hao ndio walipiga Rigathi Gachagua. Kwanza mwenye alirusha mawe ni huyu Dennis Wanjala na ni mtu wa one term. Mtu wa pili mwenye alirusha mawe ni speak president ya nini? Nakuru. Oh. President. Kwa hivyo DCI, kama mnatafuta watu wenye walipiga mawe ndio hawa. Chairman wa mawe ndio hawa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Mbuta Lukanzu, watu wako ndio walikupiga. Mimi siwezi piga Mbuta Lukanzu kwa sababu sina shida yoyote na Mbuta Lukanzu, kwa sababu najua hata jina yake haitakuwa kwa ballot box. Wenye walikupiga ndio hawa, wamenizunguka hapa na wameniambia niseme, wameniambia niwaongelee kwa niaba yao. Kwa hivyo kama unataka mtu wa kushika, hawa ndio wanakudanganyanga ati wanakusifu na hao ndio wanakupiga. Hawa wabukusu wawili hawa, huyu na huyu, huyu anaitwa Dennis Wanjala, wewe unaitwa nani? President ya Nakuru. Hawa ndio watu ambayo walipiga Rigathi Gachagua na mawe. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, ujue rafiki yako ndiye adui yako. Hawa ndio wanajifanya wanakusifu kwa ground na hao ndio walikupiga. Nilikuambia hao watu wote, Waluhya wote ni kura ya Raila. Kukudanganya watakudanganya, watabeba hiyo masikio ya punda. Hata wanasikiza ground. Lakini pesa ikiisha wote watarudi nyumbani. Kwa hivyo kwanza hii mfupi hii anarusha mawe sana.
Eh, hawa.
Huyu ndiye alirusha mawe yenye kwanza hii yenye ilitoa bonnet. Huyu ndiye alirusha.
Huoni Kenyonyo.
Yes, na huyu naye alipiga hii kio ya Rigathi Gachagua. Yeye alikuwa anawinda Rigathi Gachagua. Kwa hiyo mimi naambia Mbuta Lukanzu ya kwamba kura yote ya Kenya, vijana yote ni kura ya Raila Amolo Odinga.
Eh, hawa.
Hata ya huyu ni kura ya Raila Amolo Odinga.
Yangu iwezi broka.
Kura ya huyu ni kura ya Raila Amolo Odinga.
Broka siwezi.
Lakini wameniambia kwa sahii wameenda kwa Kikuyu ili waibie Wakikuyu kidogo. Wakishaibia Kikuyu watarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nawaambia mandugu zangu, Wakikuyu wako na pesa sana, muibie Wakikuyu, lakini time ikifika mrudi nyumbani. Nataka kusema ya kwamba game yetu ya jana tulilose, lakini tuliona vitu zenye zimefanyika pale. Tunajua mwenye alituletea hiyo migadho yote ni Mbuta Lukanzu Rigathi Gachagua, kwa sababu alienda kwa mpira na bibi yake.
Oh.
Kwa mpira ni mahali watu wanaenda marathon, uruhusiwi kwenda na bibi. Kindiki alienda huko hajawahi enda na bibi. Ruto amekuwa akienda mpira hajawahi enda na bibi. Raila anaenda mpira hajawahi enda na bibi.
Eh?
Kithure Kindiki jana nani huyu Mbuta Lukanzu jana anaenda mpira na anaenda na bibi yake na wanakaa huko regular. Tiketi ya 50 bob. Alikata tiketi ya 50. Regular ni 50 bob.
Are you wise man?
Kwa sababu VVIP pale Kasarani inakuwa 200.
VIP sio VVIP.
Kuna VVIP mahali Ruto anakaa na kuna VIP na kuna regular.
Na VIP ni wapi? VIP ni wapi?
Sawa sawa. VIP ni hizi viti za red hizo. Mahali mgeni mheshimiwa kidogo au wageni average wenye wako katikati.
Eh, ready ready nani anakaa? Average ndio gani?
Alafu VVIP ni yani VIP ni ma MPs.
Eh. Eh.
VVIP ni Prime Minister Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto Biafro, unasikia?
Eh. Wewe ni kumbavu sana wewe. Ni kumbavu. Wewe hujui ya VIP wewe.
Arap Chirchir Arap.
Mwizi wa mashamba.
Mwezi wa mashamba ni wewe. Sasa huyu jamaa jana ameenda na bibi yake amejifunga leso, yeye pia amepewa leso na bibi amefunga.
Wewe heshimu Gachagua.
Amekaa kwa regular na receipt ya 50, alikata tiketi ya 50.
Taje jina. Heshimu Gachagua.
Na mheshimu.
Wacha ongea
Amekata tiketi ya 50 bob.
Ah, heshimu Gachagua.
Amekata tiketi ya 50 bob. Nani? Kithure Kindiki mwenye wanaitaka sauti ndogo, sauti ya mwanamke. Amekaa kwa VVIP. Kiti moja inatoshana na Probox. Kithure Kindiki amekaa peke yake. Na hawa huyu hakuenda game, huyu alikuwa na watch game Jacaranda. Na Ruto ndiye amemlipia mpira na anatusi Ruto. Ukitaka kujua. Sasa unapata Nuru Okanga yeye anapiga serikali. Na yeye aliwatch mpira hapa. Na Ruto ndiye amemlipia mpira ya 50 bob. Umejua hiyo mpira kama angeenda kuwatch kwa movie hapa mahali ana watchingi movie, mahali anashindaga kila asubuhi. Angelipa 50 bob. Juu Nuru Okanga hana kazi. Sasa hii ndio mtu alimuuzia pikipiki mzee, sasa hii anapiga boda. Na nitafuta kijaketi mkubwa, ukibaridi itakuwa. Mheshimiwa wa Orera Ward baridi itaua. Watu wa Orera Ward muone kijana yetu. Huyu kijana. Oh, naomba Mbuta Lukanzu, Rigathi Gachagua.
Ah,
Simama na huyu mheshimiwa wa Orera Ward, umnunulie pikipiki, gari, pikipiki itamuua.
asante mwambie. Gari si pikipiki gari.
Unaona sasa hii anaendesha pikipiki na ako na sweta.
Hebu ona.
Ako na sweta.
Nana mwili.
Ako na sweta ya pink, ako na ndani amevaa nguo ya ODM, vest ya ODM. Na ana helmet, hana nini, hana gumboot, anaendesha pikipiki na loafers. Wacha nikuombee pesa. Kwa hivyo mimi naomba Mbuta Lukanzu, watu wa one term.
Ya kwamba msimame na huyu mjinga wenu. Msimame na huyu mjinga wenu
Hata wewe Kindiki asimame na wewe akubaia hata nywele ukuwe nayo kwa kichwa.
Eyawa.
Kama uko na nywele toa kofia. Toa.
Sawa sawa.
Hauna, si ndio?
Nimekubali sina.
Hauna nywele.
Sasa naomba watu wa one term, Mbuta Lukanzu na Mama Dorcas.
Sema Gachagua.
Oh, Rigathi Gachagua, naomba Rigathi Gachagua usimame na huyu jamaa na Cleophas Malala naye aliwacha Waluya hapa juzi.
Bas. Na Cleophas Malala.
Waluya bado wanalala Jacaranda.
Walia wenyewe walitaka. Walipewa pesa wakakatalia Jacaranda.
Kwa hivyo mimi naomba Nuru Okanga, wewe ni mwanasiasa mkubwa na ni kitu mbaya sana kama Waluya wanalala hapa Jacaranda. Pigia Malala, pigia Cleophas Malala kutumie pesa.
Ni kitu mbaya mimi ni kitu mbaya mimi nifanye boda na Gachagua hapo.
Yes, kwa hivyo mimi nasema hivi na Raila, usupport Raila.
Na Raila pia hapo.
Raila alisema
Mimi ni member ODM. Si nimeongea na yeye leo.
umeongea na yeye.
Umesikia nikiongea na yeye?
Umeongea na yeye.
Amesema ako wapi?
Amesema ako ng'ambo.
Alafu baba akikuja nitakuwa sawa.
Yes. Yes.
Nafanya boda hata leo karibu nipigwe na
So unataka Raila kununulie ama Mbuta Lukanzu?
Raila Odinga ndio mimi member yake.
Ya Mbuta Lukanzu utaki.
Asitaki hiyo.
Na Uhuru Kindiki si alikupea 900,000. Sasa mtusi. Sasa bwana ni ukisaidiwa saidika. Kwa hivyo mimi naomba watu wa one term.
Mimi nashukuru Kindiki alitoa mtoto wangu hospitali.
Yes. Oscar Sudi, mjinga kama wewe mwenye hajasoma.
Oscar Sudi, Oscar Sudi amesoma. Ako na degree 6.
Hajasoma kama wewe. Najui kuandika jina yake.
Sema unataka kuite. Oscar, but tafadhali Mheshimiwa Oscar Sudi ita huyu mjinga mwenye hakumaliza class 8.
Sawa.
Mimi nilimaliza juzi.
Kwa hivyo mimi naomba tafadhali watu wa one term, watu wenye wanapeanga Nuru Okanga masikio ya punda, atisikiza ground. Msaidie huyu kijana, mumnunulie hata ile gari ile ndogo ile inaitwa dudu, afanye nayo taxi, awachane na pikipiki.
07 07 07 29.
Sema namba yako 01708235.
Hiyo ni yake. Ile hiyo ni yake nywele sauce. Yangu ni 0729 362499.
Yes. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, watu wa one term, kijana wenu ndio huyu hapa na ni mheshimiwa wa Orera Ward na hana mbele wala nyuma. Huyu jamaa sahii anafanya boda na Nuru Okanga sahii, nataka nikwambie kitu na hii nakwambia serious.
Asante.
Kulingana mahali umefika sahii na siasa, ufai kufanya boda. Kwa sababu boda unaweza kufa kiharaka.
Eyawa.
Unaweza kuja, mtu anaweza kuja apande pikipiki yako, kumbe ni mtu wa adui yako. Akuambie nipeleke mahali fulani fulani na kufanyia kitu baya. Kwa hivyo kwa sahii mahali umefika, ufai kuendesha boda. Mimi nakuombea ndugu yangu, watu wa one term ama watu wa two term, kusaidia mtu haimaanishi lazima kuwe tu mtu wa nini yako, chama yako. Msaidie huyu kijana, mnunulie hata kama ni gari ndogo, afanye nayo taksi, kwa sababu hii kazi yenye anafanya hii ya boda ni kazi risk sana,
Nafanya boda. Hiyo ni ukweli nafanya.
Aike mtu wa
na umejua mdomo yake pia inateleza teleza, anaweza tusiana, yangu itelezangi, anatusiana alafu tena nabeba boda.
Yako haitelezi. Wewe ni kumbavu.
Kwa hivyo msaidie huyu jamaa, msimame na yeye, mumnunulie gari afanye Uber.
Asante. Kwa 07 07 29 36 2499.
Yes. Yes.
Ken venye amesema nafanya boda, hiyo ni ukweli.
Yes. Anafanya boda. Kwa hivyo msimame na yeye, uwaonyeshe kifunguo.
Hata kifunguo ndio. Kifunguo ndio. Hii ni ya tank ya mafuta.
Yes. Yes.
Hii ni ya kufungua pikipiki.
Si ya lodging. Oh, sawa.
Hii sio niko na bibi, wewe ndio hujaoa.
Kwa hivyo watu wa one term na watu wa two term. Oh, sawa. Sawa.
Umeoa?
Bwana, wacha kuaibisha. Sasa mimi nataka kusema hivi, game yetu ya jana tulilose kwa sababu ya Mbuta Lukanzu.
Eyawa.
Mbuta Lukanzu alienda kwa hiyo game na bibi yake, na kwa mpira mtu hajawahi ruhusiwa kuingia na bibi. Kwa hivyo Mbuta Lukanzu tumekuwa tukiwin game zetu wakati umekuwa ng'ambo. Jana unarudi tu hivi na tuna lose game yetu. Na kwanza tumefunga bao ya pili, hiyo bao amelipa mpaka tumenyang'anywa. Refari mwenye alikuwa katikati ya uwanja alikuwa Mkikuyu. Kwa hivyo Mbuta Lukanzu aliongea naye Kisapere hadi akatutolea bao yetu yenye tulikuwa tumefunga. Sisi tunaambia watu wa Tanzania, mlikuwa mnaringa sana mkisema ati yo Kenya imechapwa sijui nini, sisi tunaenda kuwin. Kenya ndio ng'ambo ya Afrika, na Kenya kama imelose, nyinyi pia lazima mlose. Na mlilose sasa tunatoshana. Kwa hivyo sasa hakuna ugomvi na Tanzania, Matanzania ni marafiki zetu kwa sababu wao ndio wanatuuzia nguo za mtumba hapa Gikomba, ni marafiki zetu na tunawakaribisha sana. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa wale vijana ambaye walipiga Mbuta Lukanzu. Mbuta Lukanzu amekuwa akituambia ati yeye ako na vijana. Vijana wake ndio walimpiga. Wale vijana wenye wanajiitanga sijui Gen Z.
Eyawa. Gulizi.
Vijana wake ndio walimpiga. Walimsindikiza kufika Cabanas wakagundua ya kwamba hawajalipwa na wako njaa. Hao ndio walipiga Rigathi Gachagua. Kwanza mwenye alirusha mawe ni huyu Dennis Wanjala, na ni mtu wa one term.
Ui. Mulika yeye, mulika yeye.
Mtu wa pili mwenye alirusha mawe ni speak president ya nini? Nakuru. Oh. President.
Wewe bwana.
Kwa hivyo DCI, kama mnatafuta watu wenye walipiga mawe ndio hawa. Chairman wa mawe ndio hawa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Mbuta Lukanzu, watu wako ndio walikupiga. Mimi siwezi piga Mbuta Lukanzu kwa sababu sina shida yoyote na Mbuta Lukanzu, kwa sababu najua hata jina yake haitakuwa kwa ballot box. Wenye walikupiga ndio hawa, wamenizunguka hapa na wameniambia niseme, wameniambia niwaongelee kwa niaba yao. Kwa hivyo kama unataka mtu wa kushika, hawa ndio wanakudanganyanga ati wanakusifu na hao ndio wanakupiga. Hawa wabukusu wawili hawa. Huyu na huyu anaitwa Dennis Wanjala. Wewe unaitwa nani? President ya Nakuru. Hawa ndio watu ambao walipiga Rigathi Gachagua na mawe. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, ujue rafiki yako ndiye adui yako. Hawa ndio wanajifanya wanakusifu kwa ground na hao ndio walikupiga. Nilikuambia hao watu wote, Waluhya wote ni kura ya Raila. Kukudanganya watakudanganya, watabeba hiyo masikio ya punda. Hata wanasikiza ground. Lakini pesa ikiisha wote watarudi nyumbani. Kwa hivyo kwanza hii mfupi hii anarusha mawe sana.
Eh, hawa.
Huyu ndiye alirusha mawe yenye kwanza hii yenye ilitoa bonnet. Huyu ndiye alirusha.
Huoni Kenyonyo.
Yes, na huyu naye alipiga hii kio ya Rigathi Gachagua. Yeye alikuwa anawinda Rigathi Gachagua. Kwa hiyo mimi naambia Mbuta Lukanzu ya kwamba kura yote ya Kenya, vijana yote ni kura ya Raila Amolo Odinga.
Eh, hawa.
Hata ya huyu ni kura ya Raila Amolo Odinga.
Yangu iwezi broka.
Kura ya huyu ni kura ya Raila Amolo Odinga.
Broka siwezi.
Lakini wameniambia kwa sahii wameenda kwa Kikuyu ili waibie Wakikuyu kidogo. Wakishaibia Kikuyu watarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nawaambia mandugu zangu, Wakikuyu wako na pesa sana. Muibie Wakikuyu, lakini time ikifika mrudi nyumbani. Asanteni.